Aliyekulia pale katika ile mashini ameijua na ameshaijua kabisa. Hata akifunga macho namna hii anashika chuma anasema hii chuma sijui iko sawa, imeregea hii. Akaletwa mtu ako na makaratasi mengi tu, akakuja akakuta yule jamaa amevaa overall nyeusi nyeusi tu. Unajua mimi ndio nimekuja mimi ndio mkubwa hapa. Yule jamaa naye mchizichizi kidogo akasema, wewe ndio mkubwa hapa. Badala yetu wewe ndio mkubwa hapa. Mkubwa ni nani? Mwenye makaratasi ama mwenye spana? Kwani wewe unasemaje bwana? Sawa. Kazi si ndio hiyo? Jamaa ikafanyika mambo. Mashini ikaharibika kidogo tu pap. Jamaa katoka pap akaenda zake. Kaenda kutafuta changa zake na kukula. Katafuta. Simu inaipiga na angalia. Kwa nani? Tunaitwa kazini. Mashini haisagi. Che haisagi. Haya. Yule mkubwa wa kampuni akuja, wapi bwana, wapi? Kwani mashini imenyamaza? Unajua ni gharama kubwa hii tutapata. Oh, nini? Sasa ulisema uko na makaratasi unaweza tengeneza hii mashini. Lakini nilikuwa nataka yule mwenye anakaaga hapa. Kapigwa kanda kutafuta. Tafuteni mtu, hata pokea simu, tafuteni mtu. Bwana, najua unaitwa na mkubwa huko sijui nini nini. Yule mwenye makaratasi yuko. Hata kwanza ndio amebembeleza, mwambie kwanza hiyo si unajua namba zangu, weka kilo 2 ya nyama hapa na changa yangu chupa moja ndio nikuje. Simu ilipojaa ndio akaenda, bwana sijui nini, sijui nini. Ndani. Sio ulisema. Bwana sasa ulisema wewe unajua kazi na umeandikwa tena mshahara kubwa kuliko mimi. Sasa utengeneze. Nimekula nyama nimeshiba, lakini ni wewe utengeneze, si mimi, maana siko na makaratasi. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kuna mambo ambayo yamebadilishwa. Mtu ambaye naye kuja kukutesa, hajui. Anang'ang'ana na ile nyota yako. Haleluya. Anang'ang'ana na ile nyota yako. Anang'ang'ana na yale maono yako. Anang'ang'ana na zile ndoto zako. Haleluya. Yusufu akiwa mtu wa Mungu, pale alipitia na kuteseka, lakini kwa sababu yeye alichunga neema ile Mungu alimpatia. Haleluya. Kwa hivyo hata nataka nikupatie changamoto. Wakati unapoona unateseka, kuna watu waliokaa njama na kuzungumza kwa ajili ya maisha yako, lakini wewe usipoteze mwelekeo ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Usipoteze nafasi ya kumtafuta Mungu. Huyu Mungu anasikia, anajua jina lako, anajua unapitia nini. Hata yule aliyetupwa huko jangwani, maji yameisha, malaika alimwambia songa mbele, hata kama maji imeisha, kuna kisima kiko mbele. Haleluya. Mpendwa, kuna kisima kiko mbele. Usisimame, nenda mbele. Nenda mbele kwa maono yako. Nenda mbele kwa ndoto yako. Hata kama wameibadilisha, leo Mungu anaenda kubadilisha mambo mapya kwa ajili ya maisha yako. Maana ninafuatia, Mungu amezungumza mambo mengi kwa ajili ya mwaka huu, kwamba mwaka huu hatutabaki vile watu wanafikiria. Haleluya. Nasikia kukuambia kwamba Mungu ananiambia kwamba nikuambie hatutabaki vile walivyokuwa wanatuita majina. Pini blind and me and pini shine and la Santa Rivel Ontariminia. Kama watu wa Mungu wamekusanyika kwa ajili ya Mungu, lazima Mungu anashuka ndiva Ntaribinia ili aweze kuwaongoza njia. Nasikia kuhisi nguvu ya Mungu na kuhisi uwepo wa Bwana na kuhisi kwamba tunaenda mbali. Badilisha mawazo yale ya ati haiwezekani. Badilisha mawazo kama yule mtu aliyekuwa katika kisima cha Bethesda miaka 38. Yesu anakuja anamwambia kuja godoro lako uende. Anaanza kumwambia usui hata baba ndiendedege hapa ufuye, hata baba ndivinda sui nini, niko hata nimebaki mjane andikuna mdungunzikana. Bwana anaongeza watu miaka yao. Ni wanaambia watu hatuwezi enda mbinguni ririri kama paka zimekunywishwa maziwa ya sumu. No. Hiyo nilikataa. Nilikataa na hatuwezi enda huko na magonjwa. Atukue mgonjwa paka bantu wele mbele simanya idi miulala he. Watu wa Mungu, acha niwaambie mambo ya Mungu. Watu wa Mungu si watu wale wa kwenda papa papa papa. Kuje kulonda ndo roda ngata bwana wewe. Hai. Paulo wakati alipokuwa anaambiwa sasa bwana nabona uka kwa bona kushamuzi ngo kwa begenda. Biblia inasema kwamba miaka 3 bado Bwana anamtayarisha na akasalimia makanisa yake yote, na mahali pengine alienda akakuta wanabii wanaomba, wamefunga na kuomba. Akasimama huyo nabii na akachukua, kuna mkanda nani alikuwa anapenda kufunga hapa sana, Paulo kaufunga hapa, akamwambia mtu aliyefunga mkanda kama huu naonyesha akifika Yerusalemu walienda kwa Bwana. Paulo akasimama akamwambia msinivunje moyo, kabona naenda kwa Bwana, kazi ya Bwana. Kabona kwa kazi ya Bwana, kazi ya Bwana. Simon Petro pia kusoma Biblia inasema kwamba alitayarishwa na Bwana. Kwa nini sisi ambayo ni watu wa Mungu hatutayarishwi na Bwana? Kazi yako kulodabe kiantimi fuye kala. Hey! Sisi si watu wa hapo. Bwana sio sana. Lazima utoke huko. Lazima uondoe sisi signal za hao watu kabisa. Kwa debo nani Bwana Mungu? Ona lele bona baba swi na mkoba kwa mwange kasi shuko kilisha. Ai. Mokonja makinomo. Haleluya.